Yes, kwa majina naitwa Salim Nganga. Mimi ni mmoja wa watu wa wazee wa Bunge la Mwananchi. Mimi nataka kuambia neno moja ambaye ni rahisi sana. Na wacha nianzie na mambo ya Matiang'i ambaye amekuja Kenya, amerudi nyumbani Kenya akiwa na nia na madhumuni na pendekezo kutoka kwa watu wengi. Ya kwanza, nimeshukuru sana Bwana Mheshimiwa Matiang'i kwa sababu amerudi, kwa sababu pendekezo yako imekuwa pendekezo ya watu wengi ambaye wamependekeza kwamba unastahili kuwa rais. Si kwamba watu wamekupenda kwa sababu ya sura, si watu wamekupenda kwa sababu ya kitu kingine, bali na kazi ambayo umekufanya, kwa sababu kuna kitu ambaye ulifanya ina watu wanaweza kumbuka naye. Ya kwanza, wakati ambayo uliingia Minister of Education, ukatuonyesha kwamba shule kama ile iko Mwala, shule kama ile iko mahali kama Ugenya, shule kama ile iko Ndiri huko mahali kama Kabati, inaweza kuwa na A. Ikawa kama vile ambaye alikuwa anafanyiwa abracadabra, hiyo mambo kamalizana naye na tukaona. Nakumbuka wakati ambao alikuwa minister wa mambo ya IT, ulisababisha kwa na hii mambo ya social media leo, ukaifanya tukua kama tunaelewa ni kwamba tunaweza fanya namna gani, tukatoka digital, tukatoka nini hii inaitwa nini, analog mpaka digital. Tunakumbuka vizuri wakati ambao alikuwa minister wa internal security, kukakuwa na watu ambao alikuwa anaitwa confirm, hiyo kamalizana naye na nguru mingi ambayo ilikuwa imefanyika kama ile ambayo ilikuwa Mombasa ambayo sasa hii imerudi, ulikuwa umeshamalizana naye na mambo yote kanyoka. Kwa hiyo tukajua kwamba wewe ni mtu mmoja katika watu wale tunaweza kuhesabu watu wa maana. Katika watu wale ambao wanakaa kama wewe, na hesabu moja alikuwa marehemu Michuki, wa pili ni huyu ambaye alikuwa minister wa education ambaye alikufa, na watatu ni wewe. Sasa wewe kwa sababu wewe ndio umebaki na uko na ile force ya kuongea kama mwanaume na kiongozi, tunakubaliana na wewe. Kama vijana waliona kwamba wewe ndio unafaa kuwa president, basi na ujikakamue, utembee Kenya yote, watu waelewe kwamba uko serious na hiyo mambo, na Mungu atakubariki na mambo itakuwa vizuri. Tutabadilisha Kenya na maybe majaliwa yake Maulana utabadilisha Kenya kutoka vile ambayo ilikuwa hapo awali ikue kama vile ambayo ulibadilisha mambo ya analog mpaka digital. Neno la pili ambayo nataka kuzungumzia ni kuhusu hii mambo ya budget. Tumesikia mambo ya expert. Tukasikia kwamba Ruto alienda kutafuta ma expert kutoka ODM. Wakati alienda kutafuta expert kutoka ODM alipata John Mbadi. John Mbadi amekuja na vitu zingine ambaye hata wewe unabaki ukiwa umestranded. Kwa sababu ni kitu ya ajabu kuona mtu anasema kwamba mtoto akipatikana mpya, newborn, anastahili kuwa na analipa ushuru kwa sababu mke wako kupata mimba na kupata mtoto. Ukiwa kama unatumiwa pesa na mtoto wako kutoka nje, unastahili ikatwe. Ukitumiwa pesa na ndugu yako kutoka nje, unastahili upatwe, ikatwe. Nikiwa kama nimelima miraa, nimelima mandizi, mavitu kama hizo, ni lazima nikatwe ushuru. Ikiwa na shamba yangu ambaye haifanyi kazi, nimekosa pesa ya kufanyisha kazi, inastahili hata pia nilipie ushuru. Na hiyo ni kitu ambaye haikuwa. Kwa hivyo inaonekana kwamba tumeruka mkonjo tukakanyanga mavi. Mahali ambapo tulikuwa na expect kwamba ule jamaa ndiye atakuwa savior, kumbe huyu ndio real dictator. Kwa hivyo tafadhali, the government of Kenya inastahili na wananchi wa Kenya kwa jumla wanastahili kuelewa kwamba hatujapata expert, ule tulipata ni mkora ambaye ni zaidi ya vile ambaye alikuwa na mkora. Point ya tatu ambaye ni point ile ambaye ninamalizia naye, Wakenya, hii nchi ni yetu na lazima tubadilishe mambo. Tumefika kiwango kwamba hata president akiwa kwenu sorry, kama president yuko kwenu na yeye mwenyewe asaidii, hata hana maana kwako. Kwa sababu nataka kuwapatia mfano mzuri. Sasa hii the president of Kenya ametoka Rift Valley, mahali ambayo kunaitwa Sugoi, ambaye ni Uasin Gishu County. Na saa hapo the same Uasin Gishu County imepatikana watu more than 300 ambaye wametoa kidney zao wanauza. Unakata part ya mwili wako uuze, ubaki hauna.
Kwa sababu ya shida. Je, kwani kuwa na president manake nini? Kama charity begins at home, mbona hajaisaidia hawa watu? Na tukikumbuka vizuri hapo awali, baada ya Moi kukaa miaka 24, tumeona kwao mahali ambaye ametoka, tumekuwa na mtoto ambaye hawezi somea kwa class, hajai somea kwa class, anasomea chini ya miti. Na kama anasomea chini ya miti, wakati kumenyesha watoto wanaenda shule, hiyo ni kuonyesha kwamba hao watu tumechagua watu ambaye hawafai. Si kwa ubaya nikisema kwamba ati Mheshimiwa Ruto hafai, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hafai ikiwa kama mahali ambaye ametoka Sugoi iko around Uasin Gishu hapo Eldoret town, karibu Eldoret town. Na ikiwa ni karibu Eldoret town, hapo ndugu yangu, watu wanauza kidney, wanauza figo, anatoa figo zake anauza. Je, kama anauza figo inakuwa kama kwa kweli huyu mtu anasaidia? Hiyo ni kuonyesha wazi kwamba hapo kwake shida ni mingi. Na ukitaka kuamini, nenda uangalie mtu wote ambaye ana support government, uone ile shida iko naye. Wale ambao wako hapo top leo wanazunguka Ruto ndio hao wanakula na kuvaa na kunywa, lakini hao watu wengine wanahangaika hata kuliko wale wako opposition. Kwa hivyo the best way ni tuanze kuelewa ni nini ambayo tunashirikiana na nani na lini, kwa sababu hakuna haja ya kuwa kama tuko na president ambaye hajielewi na hataki kujua ni nini ambaye anafanya. Kazi yake ni kupiga kelele na kusema oh, nitarudi. Utarudi kufanya nini kama umelemewa? Kama watu wa kwako wanauza kidney kwa sababu ya kukosa hela, wamekosa pesa mpaka wanakuwa na shida kubwa, mpaka unaamua wewe ukate pati ya mwili wako. Hiyo shida hatujaifika hapo miaka yote ambayo tumekaa. Kwa hayo machache nasema Mungu awabariki, wacha nifikishe hapo, asanteni.